Adabu zake, na Mungu atakutumia sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na tunaona utendaji wenu na Mungu awabariki sana. Na jambo la ajabu sana, yeye ni rafiki yangu, ni rafiki yangu aliyetengenezwa na Mungu mwenyewe. Mimi sikumjua sana Seki, lakini mara tu alipokuwa kiongozi wa jimbo hili alifanyika kwa rafiki. Rafiki na ambaye tuliunganishwa kwa njia tofauti sana. Amenihudumia kwa mambo mengi sana. Sana kifedha. Shughuli zangu za graduation yeye ndo alikuwa anatangulia, na za kila aina, na safari zangu zote za kikazi baada ya kuanza pilika za kimisheni, Seki amekuwa mfadhili mkubwa. Na sikumwambia, sijawahi kumwambia, anafanya kwa moyo wake sana sana sana. Na sijawahi kuingia hapo ofisini nikatoka mikono mitupu tangu nimeanza kuingia ofisini kwake siku ya kwanza mpaka leo. Maana tunaona hapa niko ofisini kwake, ninatoka na kitu kizito, naye amekuwa akifanya hivyo sirini bila shida yoyote. Mungu akubariki sana askofu wetu. Hatuna namna ya kuelezea, lakini mtumikie Mungu Kigamboni kwa majira yako. Nikutie moyo tu, fanya kwa majira yako. Na ikifika wakati kwamba Mungu anasema unapumzika, unapumzika tu kwa amani. Kama mimi mtangulizi wako nilivyopumzika kwa amani. Sikuwa na shida yoyote. Nilikuwa na amani ya kutosha, ananifahamu, nimemtia moyo, tumejengana naye, wala hata sikuwa na shida. Sikuwa na shida kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua majira ya Mungu yalivyo, na Mungu anawatumia watu kwa wakati wake. Na ukikua kiroho utafanya vizuri. Waangalizi wangu wazuri sana. Huko na wajomba wengi tu bwana, na wajomba wengi tu huko ambao nao mama zangu, waangalizi wangu wazuri. Sina shida na mtu yoyote, watu wote wananipenda sana. Na nafikiri tunaifanya Antiokia, tunaifanya Kigamboni kama Antiokia. Wakati iko vizuri ndipo Paulo na Barnaba walikuwa wanatoka. Sasa sijajua nani atafuata hapa, maana mimi Barnaba naondoka, lakini yuko mwingine najua tu atafuata. Hatuna ugomvi. Na endeleeni kufanya hivyo hivyo na Mungu atawabariki sana. Leo nisiwe na maneno mengi sana, lakini washukuru waangalizi wangu, niwashukuru wachungaji wangu, niwashukuru washirika wangu wa Kigamboni kwa moyo wenu mzuri. Kwa kweli mimi ninaenda Sudan. Sina kitu ninachokimbia Kigamboni. Kila kitu ninacho Kigamboni. Kila kitu. Kama Seki ananiheshimu, nakimbia nini sasa? Seki askofu wa jimbo ananiheshimu. Mimi ni kaka yake. Acha pesa tu, hata shikamoo anatoa. Sina shida, sina ninachokikimbia Kigamboni. Niko vizuri. Amefika, nimemkabidhi kanisa lake. Amelikuta liko vizuri. Halina shida. Liko vizuri kabisa. Na roho anatembea kama kawaida. Roho anatembea vizuri tu. Na ni kama nilipotangazwa ndo akasema we nenda, mimi nakuja kanisani. Anaendelea kutembea vizuri. Kwa hiyo amekuja kuona kanisa lake. Washirika wangu wanajua sina ugomvi nao, sina shida nao. Niko vizuri kabisa na kanisa langu, na wako watu wazuri kabisa na wanafanya vizuri sana kwenye maisha yangu. Lakini wakati namuomba Mungu, mimi ni wakati nakuja Kigamboni, kifupi ni kwamba wakati nakuja kwenye mji huu, mimi nilikuwa naelekea Msumbiji. Application yangu ya mission mimi ilikuwa ni 2005, sio leo. 2005 mimi ndio nilikuwa natoka kwa missionary. Intake yangu ni ya kina Balela na kina Bwirinde. Na tuliosoma umisheni Tanzania wenye certificate tuko watatu tu. Tulioingia darasani rasmi ni mimi, Balela na marehemu Bwirinde. Ndio wenye certificate za missions, training mission program Tanzania nzima. Sasa wakati mimi nataka kutoka, wenzangu wanapelekwa Burundi, mimi nilikuwa naenda Msumbiji. Mzee Mweni Songole akasema ubaki kusimamia idara. Nikabaki kusimamia idara. 2008 nilitaka kutoka. Mzee Mtoka Mbali akasema baki kwenye idara, bado nakuhitaji. Nikabaki kusimamia idara mpaka 2016. Wakati nataka kutoka akaniambia bado nakuhitaji na kupeleka Kigamboni kuanzisha jimbo jingine pamoja na mwenzako Masao. Nikamwambia sawa mzee. 21 nilipomaliza digrii yangu ya kwanza, Nilitaka kutoka, akasema bado sina amani na kule unakotoka, labda nikupeleke nchi nyingine. Maana wakati huo mimi nimemwambia Sudani, wakati Msumbiji iko tayari. Nikamwambia na sasa naenda Sudani Kusini. Akasema hapana, haijatulia. Viongozi wetu ni wazuri, ukiona wanakukataza sio kwamba wanakutakia mabaya. Akasema Sudani Kusini haijatulia, so sina amani, sitaki uende huko, labda uende Msumbiji au Kongo Mashariki. Nikamwambia mzee, unanijua mimi ni missionary pasei, kwa hiyo siwezi kwenda Kongo. Kongo asilimia 95 ni Wakristo, nahitaji kufika mahali penye hitaji. Akaniambia subiri. Aliponiambia nisubiri, nikamwambia mzee, narudi shule. Akasema kila laheri, wewe nenda tu. Nikaenda shule 2000 nikiwa kwenye harusi ya Masawe 2023, harusi ya mtoto wa Masawe. Nikiwa pale ndo nilipigiwa simu kwamba mzee ameruhusu tukuite na tukuulize unataka kwenda wapi. Nikaenda kuiona idara, nikamwambia bado niko shuleni, subirini nimalize na baada ya hapo tutaendelea. No, ilikuwa 2024. Sorry Mama Masawe, 2024. 2024 mwanzoni nirudi shule, nilimwaga askofu, na 2024 mwishoni mwezi wa 12 tukiwa kwenye harusi ya mtoto wa Masawe, ndipo waliponipigia simu ofisini kwamba sasa tunataka uende. Nikamwambia ngoja nimalizie shule. Nikamaliza shule, na baada ya kumaliza shule nilifuata taratibu zote. Askofu na kamati yake wakanibariki, askofu wangu akanibariki, mwangalizi wangu akanibariki, mzee wangu wa kanisa George na baraza lake wakajisikia vibaya, lakini baadaye wakanibariki. Nina baraka zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Kwa hiyo Seki nilipomwambia tu alishikilia vizuri, anafanya vizuri, niko kwenye mikono salama mpaka ninaondoka nikiwa salama. Sasa mi wakati nakuja huku nilikuwa njiani wapendwa. Nimekuwa mchungaji wa kijiji, hawajui kwamba mimi niko njiani. Nao nilipowaambia walichanganyikiwa. Nikamwambia huyo ndiye mchungaji. Maana sio tunawaambia yote. Lakini nilipomwambia mzee wangu askofu, baada ya kuongea na kamati kuu, alielewa na akanitia moyo. Nimekuwa askofu, nimekuwa katibu wenu, nimekuwa mchungaji wenu, ila kiukweli mimi nilikuwa njiani nikisubiri majira ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa wale waliokosea, maana kila kundi mzee halikosi wakina Yuda. Kila kundi halikosi wakina nani? Wakina Yuda. Kuna wengine wanaweza wakakosea wakasema, mzee anatuzibia. Mimi hata nilikuwa siwazibii wanangu, mimi nilikuwa njiani naondoka. Kulikuwa hakuna mtu nayemzibia. Serious kabisa. Mimi nilikuwa nafanya tu kwa sababu Mungu ananitaka nifanye nini? Niwepo. Kulikuwa hakuna mtu namzibia. Kuna wengine wanaweza kuwa wakina Tomaso kwamba sijui sasa mzee naona ameona hapa amemshinda. Hakuna kilichonishinda hapa, niko vizuri. Kule ninakoenda, katibu wa kanisa sasa la Assemblies of God Sudani ndio anawashirika watano na anaabudia sebuleni. Na mimi ni mtu wa utafiti, mnanijua. Sudani ndio nchi masikini kuliko nchi zote Afrika. Down to the bottom. Na nchi yangu najua nayotoka ni ya 11 yenye uchumi unaokua na inaendelea vizuri katika nchi za Afrika. Hiyo ndo naiacha. Dola ya Marekani Sudani Kusini ni shilingi 5,800. Twice as much kutoka Tanzania. Kwa hiyo kule hakuna hela, ila ninaenda kwa sababu Mungu tu ameniita. Na mpaka sasa sina ahadi yoyote. Ahadi ya kwanza imetoka kwenye madhabahu ya Kigamboni ya kutamka keshi fedha zinatolewa hapa. Ila moyoni mwangu nina ahadi kubwa sana kwamba nitakuwa pamoja na wewe kila unakoenda. Na ameniambia nilipotaka nibaki. Akasema ukibaki Kigamboni mimi sina maelekezo na wewe, ila kama unataka kuwadanganya watu wa Kigamboni baki. Kama unataka kuwadanganya watu wa Mgenengani baki, ila mimi sina maelekezo na wewe. Ukitaka maelekezo nenda ninakotaka uende, nitakupa maelekezo. Nikakubali. Na unajua kitu cha ajabu nini askofu kimetokea?
Ni kama namaliza mahubiri yangu hapa ya ushuhuda. Kitu cha ajabu kilichotokea wakati napokea barua ya kupokelewa rasmi na kamati ya taifa, ndiyo nilipokea application yangu ya kutoka Fuller Theological Seminary Marekani. Hata kama ningekuwepo hapa mwezi wa 9 nilikuwa naelekea Marekani kwenye masomo. Iko kamili. Iko kamili kabisa. Ila sasa tunaongea na mzee aniruhusu, ataniruhusu niende nikiwa missionary Marekani au ataniruhusu niende Sudani nikaendelee kusoma online. So far nimeshachagua, najua cha kufanya. Nimeshachagua na ambacho nitakifanya. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Kigamboni mimi ni ya baraka sana kwangu. Nini ninachokikazia hapa? Sina ninachokikimbia. Ila Mungu ameniita kwenda Sudani. Narudia tena, sina ninachokikimbia ila Mungu ameniita niende wapi? Sudani. Nicho tu ndicho Mungu ambacho amenikazia. Na naomba nini unajua? Naomba uniombee. Mzee, hapa ni nyumbani kwangu. Nitakuja hapa mara kwa mara. Kwa sababu ni mahali ambapo sina hofu, nitarudi. Leo nawaaga, nitaenda Sudani kwenye utafiti wiki moja au mbili, nikirudi nitakuja kuwashirikisha. Na sina shida, nikimwambia askofu najua huwa ananipokea vizuri, na ndio uzuri wa kuishi na watu vizuri. Na nikutie moyo na wewe ishi na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Atanipokea na pia atanisaidia kufanya yale ambayo yanatakiwa. Hakuna kitu, lakini tunaye Mungu na Mungu atafanya. Maisha Sudani yako juu sana, na maisha ni ya kuhamahama. Hata sasa hivi ninavyozungumza kuna vita kati ya waasi na state, viko vinaendelea. Missionary wetu ambaye yuko kule alikuwa mahali fulani, wamemwambia ahame asogee mjini katikati ili iwe rahisi kumsaidia, na mimi ndio naelekea huko mara tu baada ya kupokea passport. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Daudi tu, kwamba Mungu aliyetuokoa na simba na dubu atatuokoa na Sudani Kusini. Inawezekana jamani, amina. Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wataniombea sawa sawa kabisa? Kwa hiyo kutoka kwa baba sina shida, baba niko salama kabisa. Toka kwa wachungaji wangu, toka kwa waangalizi wangu, toka kwa kanisa langu zuri, wananipenda sana. Unajua wanavyonipenda pale. Mgeni nani? Wananipenda to the maximum, wananipenda sana. Wananipenda sana. Kuna wengine pressure zimepanda, lakini tunaendelea kuwatia moyo. Na nakushukuru mwangalizi, bado umenikabidhi kanisa niendelee kulihubiria. Naendelea kufanya kazi yangu. Wananipenda sana na mimi nashukuru sana. Naomba mtuombee na Mungu atawabariki sana. Mke wangu unaweza kumuona kama yani haelewi chochote vile, ila kwenye mambo ya wito hiyo ndiyo injini yangu. Popote ambapo Mungu ananipeleka huwa anasema naye kwanza. Na mimi nikitaka kujua kweli Mungu ameniita mahali huwa ninamuuliza yeye. Na akikaa kimya ni kawaida yangu huwa namuuliza, mama umekaa kimya sana, sisikii sauti na wewe usemi chochote, nini kinaendelea? Na nilipomwambia mama unasemaje habari za Sudani, akasema exactly, yani hakuna hata tashwishwi, tunaelekea huko. Nikamwambia lakini hujui Kiingereza? Sema issue sio Kiingereza, issue ni roho wa Mungu ndani yetu. Akasema tunaenda. Tunaenda. Nikamwambia mama lakini, akasema yani tunaenda bila shida yoyote. Miaka imesogea, mbia issue sio miaka. Nini Mungu ametutuma cha kufanya? Musa ameitwa na miaka 80, itakuwa sisi. Issue nini Mungu ametutuma cha kufanya nini? Cha kufanya. Na mimi kwa udhibitisho huo nataka niwaambie hivi, itawezekana. Itawezekana. Nitarudi kuwaona hapa ni nyumbani kwangu. Uzuri mzee amenipa guarantee, nitakuja wakati wote. Tuendelee kupendana na Mungu atatubariki sana. Sasa huu ujumbe niwasomee tu. Ngoja niwasomee ujumbe hapa alafu tumalize. Naomba mjomba. Mjomba nisomee kitabu hiki hapa. Sasa na wajomba wengi hapa. Wanafahamiana. Mwingine mjomba mwingine anatoka Kigoma, Chamgwango. Chamgwango naye ni mjomba wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi mtunza hazina? Mtunza hazina yuko wapi? Nitaka nisomee maandiko tu mawili, mistari miwili. Kama sio mtunza hazina basi soma wewe mwenyewe, Mnyakyusa wa ukweli.
Soma wewe mwenyewe Mnyakyusa wa kweli. Chukua Biblia.